Vile ndio mara ya kwanza hasa sijui kwa Watanzania wenyewe kweli kuandika kwa undani wasifu wa baba wa taifa letu. Kwa ni kitu cha kujivunia na tunashukuru. Alafu ni kazi, sidhani kama kuna mwingine amewahi kufanya kazi katika kiwango hicho. Kuna vitabu vingi na nadhani cha kwanza nilikisomaga zamani sana cha Smith, alikiandika long long time ago. Juzi juzi nilipita Zimbabwe nikakuta tena kingine kimeandikwa, lakini this is a very comprehensive record of Mwalimu's life. Na wapongeza vile vile COSTECH kwa kusupport hii, na kama alivyosema Profesa Shivji, kama mlivyosema, hawa wenzetu wa sayansi wakituangalia sisi wanatuita mangwini, wanaona kama lakini kwa kweli kwa kuona kwamba hii ni kazi muhimu ya kulipia gharama zake na kuwawezesha kusafiri sehemu mbalimbali. Nimeona Uganda amekwenda, ameenda Uingereza kwenda kutafuta makavazi mbalimbali na kuongea na watu mbalimbali kwa ajili ya kupata records za Mwalimu Nyerere. COSTECH kwa kweli nawapongeza sana. Ni matarajio yangu kwamba hii kazi haijaisha. Kama alivyosema Rais, kutafsiri Kiswahili nako kuna gharama yake, na hasa kutafsiri vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba bado COSTECH na board, na nitajaribu kuongea na board, itagharamia kazi hiyo ya kutafsiri ili vitabu viweze kusomwa na watu wengi na kupata ile ladha vile vile ya Kiswahili. Itakuwa ni kazi kubwa, lakini COSTECH tuwe pamoja kwenye hilo. Na nadhani kazi hii haiwezi kaishia hapa. Kwa wanazuoni ambao kwa kweli wako makini, inabidi sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, COSTECH na wengine wote na vyuo vikuu tujaribu kuhimiza watu waendelee kufanya uchambuzi, kwa sababu itatusaidia kujua tunakwendaje mbele.